Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Hivi ukilala juu ya magodoro tena nchi 6 kwa 6, lakini elewa, wadafnaka baada izika fiturabi, na mazishi yako lakini baada ya sharafu ulionayo, kwa vyovyote ulivyo ni chini ya udongo, ndani ya tumbo la ardhi ndiyo maziko yako, ndiyo mahala pako pa maziko yako. Umekwisha habari yako, umekwisha. Usizembee na wakati. Tunazungumzia alwakatu wama tajibu an tu'mala fihi, na ambavyo vinapasa kutekelezwa ndani ya wakati. Usiuzembee wakati wako, usizembee wakati wako kabisa kabisa tu. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu ni wazi ya kwamba idha udkhilta qabra anta fihi, utakapoingizwa ndani ya kaburi lako, ambalo sasa uko ndani ya kaburi, wewe uko ndani ya kaburi wakati huo, ushaingizwa kabisa wakati huo. Anasema hapa tubiqi tuqimu bihi ila yaumi lhisabe, utaishi hapo ndani ya kaburi lako wewe mpaka siku ya hesabu. Ole wako, umeondoka duniani huna amali njema, utapata adhabu ndani ya kaburi hapo. Ole wako hapo, ole wako, umeuzembea muda wako hukufanyia kazi. Ndani ya kaburi hapo utapata adhabu. Lakini kama hilo hujatosheka, kama wewe kila wakati unajitazama kwa kioo, kila wakati wewe unajiona, kila wakati ukajichubua, ukatafuta vichubuzi ukajichubua hivi, ukajiremba, ukajitengeneza, basi elewa, wa fi awsali jisimika hina tabiqa, basi na mishipa ya mwili na mishipa ulionayo mwanadamu, hiyo mishipa ulionao mwanadamu na mwili ulionao tabaka, utabakia hapo mwili muqata'atan, tena ni wenye kukatika katika, ni wenye kuchana chana, ni wenye kukatakatwa, tena mumazakata alihabe, pia ni wenye kuchana chanwa ngozi kabisa mwili wako. Kwa hiyo ngozi itakuwa mbali, nyama mbali, mifupa mbali, mishipa mbali kabisa. Bwana mshairi anasema falaula alqabru sara alaika sitira, lau kama si kaburi lililokuwa ndiyo sitara yako, lanutinati la abatihu warawabe, basi nyiwanda zote na mabonde yote na vilindi vyote vingelinuka harufu hapakaliki kabisa ya mzoga, yani ya maiti. Lakini kaburi limekuwa ndiyo sitara yako masikini, na wewe unadunda juu ya mdongo wa dunia, umeuzembea muda, umeuzembea muda pasipo na kufanyia kazi. Muda mali watukufu wa Kiislamu, lakini hatujafahamu sisi muda umuhimu wake, thamani yake. Lakini mtu atakuja kuifahamu thamani ya muda. Allah anasema tuiazie mbali kidogo tupate fikira kuhusiana na muda, thamani yake tutautambua. Hivi sasa mimi na wewe hatuitambui thamani ya wakati wa muda, isipokuwa wakati tutakapokufa tutaifahamu thamani ya wakati ma muda. Subhana anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fasaddaqa wa akun min as-salihin. Tutazame muhimu wa muda. Atakuja kusema Mola wangu mlezi, kwa nini usinicheleweshe ingawa muda mdogo tu? Mimi sasa nikaanza kusadikisha, nikaanza kukubali, nikaanza kuswali, nikaanza kufanya mema, nikawa ni mtu mwema miongoni mwa watu wema. Kwa nini usingenicheleweshea angalau sali moja tu? Wakati umedunda umeishi, habari hupati, huelewi Uko mbele ya viyoyo, uko mbele ya mabinti, huelewi kabisa. Lakini elewa, utakuja kufahamu muda wakati wa kifo chako. Mabana, sote sisi tutakuja kufahamu umuhimu wa muda na thamani ya wakati, wakati ambapo tushaingizwa ndani ya makaburi yetu. Tutakuja kujuta siku ya Kiyama. Tutajuta tukiwa ndani ya makaburi yetu, watukufu wa Kiislamu, kuhusiana na muda, namna tulivyoupoteza bure kabisa. Lakini Subhanahu wa Ta'ala mwishoni mwa hiyo sura Allah sema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Tazama Allah alivyobingwa kulikoni mabingwa kwa kutumia lugha. Walan yuakhira Allahu nafsa, hatoichelewesha Allah subhana nafsi yoyote. Lakini idha jaa ajaluha, utakapofika muda wa hiyo nafsi kabisa, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi hiyo wakati wake ukifika. Allah subhana alivyobingwa nafsa imekuja kwa nakira, wa nakira tufidu lumuma. Wewe tembezwa kwa ving'ora, tembezwa kwa ving'ora wakati una nafsi, ikufika wakati wako wewe utatoweka tu. Wewe ondoshwa ukatibiwe nchi yoyote kwa gharama yoyote, lakini mwisho wa siku utakufa. Uwe ni mtu wa kawaida, uwe ni mtu wa kati na kati, uwe ni mtu wa juu, ni mtu wa thamani, mwenye kujiona dhalili, mchapa mbaya ibada, mcha Mungu, si mcha Mungu, wakati unao nafsi, leo utakufa. Utakufa tu, kwa sababu muda ushafika watukufu wa Kiislamu. Tukataka tena tufahamu thamani ya muda, thamani ya wakati na fursa Allah aliyotupa. Hebu tusogee kidogo, tuwafute mawazo. Pana uwezekano ikawa nawaacha nyuma katika hili la wakati, muda, kwa sababu alwakati kitu ambacho kinatamkika tu kwa macho, lakini rangi yake ikoje? Ukubwa wako ukoje huu muda? Kitu gani kwani muda? Mabwana, wakati ndo huu tulionao, tunakwenda kusini kaskazini, ndo muda wenyewe, ndo wakati. Munielewe, usije ukataka kuvuta taswira, kwani muda ndo nini? Una maumbile gani? Rangi yake ndio ipi? Hupati picha. Imeleka muda, nafasi ndo huu. Tumetoka kuiswali swalatu asubuhi mpaka hivi sasa, ule ndo muda mabwana watukufu wa Kiislamu. Hebu tuyavute mawazo, twende sambamba katika hii mada ya wakati wa taalimu, na hasa kuzimalizia dakika zetu hizi zilizosalia, kwa maana zilizobakia. Subhana anasema hivi ifuatavyo: Allahu yatawaffa al-anfusa. Allah anasema hivi ifuatavyo: Allahu, Mwenyezi Mungu, yatawafa al-anfusa, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anazifisha nafsi, lakini zikiwa wapi? Fi manamiha, yani wakati ambapo ziko katika kulala kwake. Walati lam tamute, na zile ambazo Allah hajazifisha kwa wakati wake, yani ule wakati wa malazi yake. Allah nini anakusudia hapa? Allah anazifisha nafsi ambazo, yani ule wakati wa malazi. Allah anazifisha nafsi ule wakati wa malazi. Kuzifisha kwa hapa kuna namna mbili. Kuna namna ya kwanza, Allah anazifisha nafsi kwa vile ule wakati wake ushafika, muda wake ushafika. Allah ndo anafanya nini? Anazifisha nafsi hizo kwa sababu muda wake ushafika. Lakini pia walati lam tamute fi manamiha, na nafsi ambazo Allah anazikamata hazijafa ule wakati wa malazi yake.
Lakini Allah zote nafsi hizi anazikamata. Zile ambazo alizozikamata Allah wakati wake ushafika, tunakuja kusikia bwana Pandu leo hakuamka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu wakati wake umefika. Lakini zile ambazo Allah kazikamata ule wakati wa malazi, lakini Allah hakuzifisha zile nafsi, manake hazikufa katika wakati wa malazi. Allah nafsi zile kaziachilia, lakini elewa, Allah kaikamata nafsi hiyo. Nafsi zetu zote sisi baada tu ya kusha kuamka tukiwa salama, tunatazama kusini na kaskazi, Allah tuelewe kazikamata nafsi zetu. Halafu yake Allah wakati bado haujafika katuachilia nafsi zetu. Ndio maana hapa sasa hivi tunadunda, tunatazama kusini na kaskazi, lakini uelewe nafsi yako imekamatwa, na hakuna jeuri wa aina yoyote akajiona yeye jeuri fedhuli, ana majejeo akajiona, isipokuwa nafsi yake inakamatwa na Allah. Allah mwenyewe akiachilia ndo anaachilia, akiikamata ndo kaikamata Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah mwishoni, baada ya hapo mwanzoni, anatufafanulia kuyatafsiri yale tuliyokwenda nayo hapo. Anasema fayumsiku allati qada alaiha almaut, Allah anaikamata nafsi ambayo ameitolea hukumu nafsi hiyo ya kifo kwamba ife. Allah subhanahu wa ta'ala anaikamata kwamba inakufa nafsi hiyo, mwanadamu huyo anakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini Allah anatafsiri yale maneno tulianza nayo, ambao pana uwezekano mkubwa imefumbika, mwingine hawezi akapata picha. Ni ipi maana yake imekusudiwa? Allah anatafsiri, anayakunjua kabisa. Wayursil ukhra ila ajalin musamma, na anaiachilia nyingine kwa muda maalumu ambao Allah kaupangia muda wa nafsi hiyo. Sio kwamba nafsi imejipangia, sio kwamba mwanadamu kajipangia, kwa muda ambao umepangwa, musamma, umepangwa muda huo, umekewa nizamu na mipaka, ukifika ndio umefika kabisa. Lakini Allah mwishoni anasema inna fi dhalika la ayati, kwa hakika kuna katika hayo tuliyokwenda nayo kweli vitambulisho liqaumi yatafakkarun, kwa ajili ya watu wanaotumia akili, kwa ajili ya watu wanaotumia mawazo. Huko ndani yake kuna mafundisho, kuna mawaidha, kuna tafakari ambayo itawafikisha mahala salama kwa wale wenye akili wanaotumia busara na mawazo. Lakini waliokuwa hatumii busara na mawazo, hawa hawazinduki, wamelala, hawana habari kabisa, wamelala, hawajifahamu nafasi ya muda, wakati na umuhimu wake na thamani yake, wamelala. Wanadamu tukumbuke, tumelala sisi kabisa, tena tumelala, habari hatupati. Lakini mwelewe, pamoja na hivyo, subhanahu wa ta'ala anatuelekeza tena ndani ya wakati tunayafanya kumwasi Allah tena makubwa mno, lakini kamwe Allah mwenyewe anatuona. Ndiyo maana subhanahu wa ta'ala kuna aya mbili ambazo zinafanana kimaelezo. Allah anasema hivi fuatavyo: walau yuakhidhu Allahu nnasa bidhulmihim ma taraka alaiha min dabati walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Huyu ndiye subhana anasema, angeli kuwa Allah anawachukua watu, anawapatiliza viumbe, lakini bidhulmihim, kwa matendo yao ya dhuluma. Ingelikuwa Allah anaharakia kuwakamata waja, kuwaadhibu Allah waja wake, kuwaangamiza, basi mataraka alaiha, asingeliacha juu ya mgongo wa ardhi kabisa. Kwa sababu tunamwasi Allah kwa madhambi makontena kwa makontena, kwa madhambi ya aina tofauti tunamwasi Allah. Lakini kwa nini? Tumeutumia wakati wetu sivyo inavyotakiwa, muda tumeutumia sivyo inavyotakiwa, kwa sababu yote haya yanafanyika ndani ya muda, ndani ya wakati. Yasingelifanyika haya kama mtu wakati hana, kama muda hana kabisa, yasingelifanyika, lakini yamefanyika ndani ya wakati, kwamba sisi tulikuwa na wakati. Tena mindabati, hapa kuna maneno yameondoka yanakadiriwa, wama yamlikuna min dabati, na vile ambavyo wanavyovimiliki ambao ni wanyama na mali na rasilimali za aina tofauti, Allah angeliangamiza wao wenyewe na mali zao, akaangamiza Allah. Kama ingelikuwa Allah anakusudia atupatilize kwa madhambi yetu kwa wakati muwafaka tulionao, huku tukiyatekeleza madhambi hayo kupitia wakati huo, Allah katupa neema ya wakati, tunaitumia vibaya. Neema hii sisi tunaingia kwenye udhalimu kwa neema hii tunavyoitumia vibaya. Neema ya wakati Allah katupa tunaitumia vibaya. Sasa subhana anasema walakin yuakhiruhum, lakini Allah anawachelewesha viumbe wake ila ajali musamma, mpaka kwa muda maalumu, muda ambapo Allah mwenyewe kawaekea viumbe wake. Allah hakushindwa vyo, kakupeni neema ya wakati mnaitumia vibaya, akawaangamiza kwa neema hiyo aliyokupeni mnatumia vibaya. Hakushindwa Allah, lakini kuna wakati maalumu kakuwekeni, muda maalumu. Ndio maana Allah mwishoni mwishoni mwa hiyo aya anasema fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, utakapofika muda wao, wakati wao, watu hao kabisa. Subhana anasema la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimun, hawatokuwa na uwezo wa kutaka wa kuchereheshewa hata lile sali moja wala kulitanguliza, kwa sababu muda umeshafika kwa wao kabisa. Tuko wapi sisi wanadamu? Muda mabana ni mali, hauchezewi kabisa. Wengine tunakwenda tukazungumza tu kwenye mapumbao. Watu washatengeneza madrafti yao, washatengeneza karata zao, washatengeza keramu zao, washatengeza mazumna yao kwa ajili yetu ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, kwa ajili ya kupoteza muda. Na naamu, wanaopoteza muda kwa sababu hawajaujua thamani ya muda ukoje. Watukufu wa Islam, tunatakiwa muda tuuthamini na tuujue muda thamani yake. Iwapo mtu atatoweka kafanya uzembe kuhusiana na muda, atakwenda kuujutia wakati wa makaburini, akiwa ndani ya kaburi lake na akiwa katika maisha ya akhira. Lazima Allah atakwenda kuulizwa, kuuliza waja wake. Allah asema, kisha mtaulizwa nyinyi, kweli hakika mtaulizwa kuhusiana na neema, na muda ni miongoni mwa neema za Allah. Amekupeni muda, ni neema. Allah atakwenda kuwauliza kuhusiana na muda, muliutumiaje muda huu nyinyi? Ni muhimu sana kujua muda. Hakuna jambo muhimu kama kujua muda. Amali zetu zote zinatemegea muda, wakati muwafaka. Pasipo na wakati muwafaka, ina maana sisi tumeshapoteza mwelekeo, hatukufahamu thamani ya muda. Watukufu wa Islam, hivi ndivyo Uislamu wetu unavyotutaka mabwana, na ndio tunatakiwa tuifahamu thamani ya muda. Watukufu wa Islam, ama kwa dakika ambazo tulitakiwa tende nazo, bila shaka wakati wako umefika, na kwa vile wakati wa ibada ya swala umefika, kama tunavyolizungumza ibada ina wakati wake, basi ni vyema Hapa tulipofikiria katika mada yetu hii ya taalimu na hasa kuja kukamilisha muda huu, niseme tu jamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.